Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi alimwelekeza Mheshimiwa Waziri wa Maji kaka yangu Nadir Abdul-Latif kwamba aje huku bara, aje Tanga UWASA, aje kujifunza ile eneo la alternative financing. Manake sasa hivi tukisema tutegemee tu fedha za serikali, wakati mwingine tunachelewa kupeleka miradi ya maendeleo kwa wananchi. Kwa huu ni mradi wa ubunifu kwa maana alternative financing. Tumepata fedha kupitia kwa wananchi zaidi ya bilioni 53, tumeziwekeza, wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwa kikubwa nataka nimsisitize kiongozi mwenzangu, waziri mwenzangu, sisi Wizara ya Maji tutafanya kazi kwa umoja na mshikamano ili kuhakikisha kwamba tunaimarisha na maelekezo ya viongozi wetu kupata huduma wananchi safi na salama, kuhakikisha kwamba hii adha tunaimaliza kabisa kabisa. Tushirikishe private sector na hili swala la alternative financing tutapata maendeleo makubwa sana. Lakini kwa sisi bara tuna vijiji zaidi ya 12,333, tumeshafika vijiji 10,758, tumebakisha vijiji 1575 tu. Kwa mkakati wetu katika kipindi hichi ya miaka 5 vijiji vyote tutavikamilisha kuhakikisha wananchi wanapata huduma maji safi na salama.
Namshukuru Mheshimiwa Waziri, lakini nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo makubwa ya maji, infrastructure kubwa ambazo tumeziona Tanga na kazi kwa mfano, hakuna maneno matupu. Nimpongeze sana, anafanya kazi kutatua changamoto za wananchi kupitia Mheshimiwa Waziri Juma Aweso na katibu mkuu wake. Nimesema niwape hongera sana, kazi wanazozifanya ni kubwa, na sisi tumekuja leo kusoma na kwa kweli tumepata mambo mengi sana ya kurudi nayo Zanzibar kwa ajili ya kwenda kuwafanyia wananchi wetu kule upande wa Zanzibar. Kwanza tumeona mfumo ambao wameweza kujiendesha wenyewe kutegemea pesa za wananchi, kwa maana wamefanya collection ya zaidi ya bilioni 54. Hicho ni kitu kigeni kwetu kwa ambacho sisi hatujawahi kufanya, tumekuja kusoma na wamefanya kwa vitendo. Lakini fedha zile zile ambazo wamekusanya ndizo infrastructure hizi nyingine ambazo wamejenga. Lakini pia tumeweza kuona mto mkubwa ule ambao wameweza kuhifadhi maji na kuyatoa na kuyatumia kwa ajili ya wananchi pamoja na kuyasafisha. Hivyo ni vitu ambavyo tumeviona ni vikubwa sana na kwa kweli tunaenda kuvifanyia kazi.
Mradi huu ukikamilika, tunatarajia kwamba mamlaka yetu ya Tanga UWASA itakuwa na uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 60 kwa siku. Kwa sasa hivi mahitaji ya maji katika jiji la Tanga na miji ya Muheza, Pangani na Mkinga tumeyakadiria yanafikia lita milioni 54 kwa siku. Kwa hiyo tukimaliza huu mradi sisi tutakuwa na uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 60. Kwa hiyo tutakuwa na maji ya ziada. Kwa hiyo kwenye huu mradi wetu Hatifungani tunajenga hili tenki kubwa lenye ujazo wa lita milioni 35. Tenki hili likikamilika litakuwa na uwezo wa kuhifadhi maji kwa masaa kati ya 15 mpaka 18. Maana yake kwa changamoto zozote ndogo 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 tutakuwa na uwezo wa kuwahudumia wananchi wetu bila tatizo lolote. Na hili tenki peke lenyewe limefikia asilimia 80 ya utekelezaji.